Jeshi la Polisi mkoa wa Ilala linamshikilia askari Magereza Said Hassan mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Ukonga jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti msichana, jina lake limehifadhiwa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, kamanda wa polisi mkoa huo wa Ilala ACP Debora Magiligimba amesema mnamo Septemba Mosi 2021 saa 5:30 usiku kwenye barabara ya Madafu Ukonga, mtuhumiwa huyu ambaye ni askari Magereza mwenye namba B9780 akiwa na mwenzake ambaye hajakamatwa walimkamata kwa nguvu binti huyo na kumuingiza kwenye gari dogo kisha kuondoka naye. Magiligimba amesema watuhumiwa hao waliondoka na binti huyo hadi kwenye nyumba moja iliyopo karibu na kambi ya KMKM Ukonga Magereza na kuanza kumbaka na kumlawiti kwa zamu.
Habari, karibuni tena mkoa wa Ilala. Leo tuna tukio la kukamatwa mtuhumiwa wa kesi ya kubaka pamoja na udhalilishaji. Jeshi la Polisi mkoa wa Ilala tunamshikilia mtuhumiwa aitwaye Saidi Hassani Saidi mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni askari Magereza mkazi wa Ukonga kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti msichana mwenye umri wa miaka 29, jina lake linahifadhiwa. Ni kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 5:30 usiku katika barabara ya Madafu Ukonga, mtuhumiwa huyo ambaye ni askari wa jeshi la magereza mwenye namba B9780 Wada Saidi Hassan akiwa na mwenzake ambaye bado hajakamatwa walimkamata kwa nguvu binti huyo na kumwingiza kwenye gari dogo kisha kuondoka naye hadi kwenye nyumba moja iliyoko karibu na kambi ya KMKM Ukonga Magereza na kuanza kumbaka na kumlawiti kwa zamu. Baada ya kumaliza kumbaka na kumlawiti, watuhumiwa hao waliendelea kumfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kumwingizia mkono katika sehemu zake za siri na kumsababishia majeraha makubwa na maumivu makali katika sehemu zake za siri. Aidha, baada ya mtuhumiwa kugundua kuwa anatafutwa na jeshi la polisi kwa tukio baya alilolifanya pamoja na mwenzake mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 2021, mtuhumiwa Saidi Hassan Said alijaribu kujiua kwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya manila na kisha aliacha ujumbe wa maandishi uliokuwa unaelezea: nisamehe bure kwa uamuzi wangu niliouchukua, kwani kwa tukio nililolifanya nitaonekana nimekufa kizembe. Ujumbe huo ulikuwa unawalenga mkuu wake wa kazi pamoja na askari wenzake ambao alikuwa anafanya nao kazi. Lakini kabla hajafanikisha azima yake ya kujitoa uhai wake, mtuhumiwa Saidi alikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi. Jeshi la Polisi mkoa wa Ilala linaendelea kumtafuta mtuhumiwa mwenzake ambaye alikimbia baada ya tukio hilo na linamtaka tu ajisalimishe kituo cha polisi chochote cha polisi. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa kipolisi Ilala kuacha kabisa kuwatendea vitendo hivi vya kikatili na udhalilishaji wanawake, na niwaombe wananchi wa mkoa wa kipolisi Ilala waendelee kutoa taarifa dhidi ya matukio haya mabaya yanayopelekea wanawake kuwaathiri kimwili na kisaikolojia. Asanteni sana waandishi.